Walinzi wawili wameuawa katika maeneo mawili tofauti katika kaunti ya Machakos. Mmoja aliuawa katika soko la Katanga wakati alipokuwa akielekea nyumbani kabla ya maiti yake kuachwa barabarani. Bawabu wa kwanza alikuwa akifanya kazi katika eneo la Kangundo kwa miaka mingi. Mabawabu hao wawili walipatikana wakiwa na majeraha vichwani. Bawabu wa pili alivamiwa wakati akielekea nyumbani. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na visa hivyo.
Na niko na duka Kangundo na kuna mlinzi wangu watchman. Jioni nikienda nyumbani nilimwacha kazini, alafu asubuhi nikafika nyumbani nikapata ripoti amepatikana kwa barabara karibu na soko inaitwa Katanga, ameuliwa hapo. Sasa ndio nikafunga kazi yangu nikakuja mahali ameuliwa nikampata.
Ni jambo mbaya sana imetuma kama familia, juu ndio mkubwa wa baba zangu kwa kumpoteza.
Hii ni jambo ambaye ni jambo ya kutisha, na kusema ukweli tungeuliza OCPD Kangundo ndio waweke patrol kila area, ndio watu wetu wasihangaishwe vile wanahangaishwa.
They hacked him with a very sharp object and he died on the spot. So we have launched investigations to establish the motive behind the murder of these innocent watchmen who are just on their way back home.